Jengo la pili ni jengo la ICT ambalo lina ghorofa moja. Jengo la tatu ni jengo la bweni la wasichana ambalo nalo lina ghorofa moja. Lakini jengo la nne ni jengo kwa ajili ya chakula cha wanachuo, dining, ambayo ina zaidi ya shilingi bilioni 2.8. Na kwa kuzingatia thamani hiyo na umuhimu wa majengo hayo, ni utaratibu wa kawaida wa viongozi mbalimbali kuja kukagua na kuangalia utaratibu wa ujenzi, na ndio maana kiongozi wetu wa wilaya ameambatana na viongozi wengine kuja kuangalia maendeleo ya ujenzi huo. Katika
Gratias ni mkufunzi pia kaimu makamu wa mkuu wa chuo. Karibuni sana.
Kwa majina naitwa Chacha Marwa Msaho, ni mkufunzi hapa chuoni.
Ni bwalo la chakula, jengo la pili ni maabara ya kompyuta, jengo la tatu ni bweni la wanafunzi, na bweni na majengo mawili mengine ni nyumba za walimu. Mradi wetu ulichelewa kidogo kuanza kutoka tulipopokea consultants au mchoraji hakufanya vipimo vya topographic survey, ambavyo ikaja kuonekana kwamba ule uwiano wa udongo au leveling ni tofauti. Kwa hiyo ikabidi tuandike barua kama kampuni kuomba kwamba kufanyiwa hivyo vitu. Kwa baadaye ndio kama tuletea marekebisho hayo, ndio tukawa tumefanya ile 27 ndio tukawa tumeanza rasmi ujenzi wetu. Na ujenzi mpaka sasa hivi una kama 5% kwa sababu tumefanya ile tunasema tumeweka profile tu, kuweka tu kujua jengo letu litaanzia wapi na kwa design imefanyika na mchoro ukawa umetumwa ofisini. Nafikiri siku mbili kati ya wiki hii Alhamisi mchoro unaweza ukawa umefika hapa na kuanza. Ni mwaka mmoja na mradi unagharimu bilioni 2.8 kwa muda wa mwaka mmoja ndio utakuwa umekamilika katika majengo yote hayo matano.
Yetu ya leo ni mwendelezo wa ziara tuliyofanya wiki ya jana, na kwa bahati tuliikatisha kutokana na tukio la msiba wa miongoni mwa wakazi wa wilaya yetu ya Mpwapwa, kada wa CCM mbobezi, dada yetu alifariki na tukaona sisi tukashiriki maziko yale. Muda wa mchana wakati wa ratiba kutembelea site, lazimika tuahirishe tukashiriki na maziko. Kwa hiyo mengi tuliyasema. Chuo cha Mpwapwa mlipokea mwanzo almost 1.6 billion kwa ajili ya ukarabati wa majengo yale kongwe na mengine chakavu. Lakini haitoshi, leo pia tumepokea 2.8 billion, bilioni 2.8, na kufanya jumla ya 4.4 bilioni ambazo zimeelekezwa kwa chuo hichi cha sasa. Ukizingatia hali ya miundombinu ilivyokuwa awali ya chuo, hali ya uchakavu na kadhalika, bilioni 4.4 zinakwenda kuleta sura mpya kabisa ya chuo hichi cha ualimu na kukiongezea hadhi. Na kwa kweli hata hili ni jambo kubwa sana, budi kumshukuru Rais na nafikiri tujiunge. Kwa hiyo tumekuja kama wasimamizi wa shughuli za serikali kwenye wilaya ili kusikiza kwa hatua ya sasa. Na wakati la kwanza wenu, mradi ule wa kwanza uliofanywa chini ya usimamizi wa chuo cha chuo kikuu cha Mbeya MUST, na nyinyi mlikuwa watazamaji, aghalabu mlikuwa mkishauri hapa na pale. Lakini hii awamu ya pili ya upanuzi wa chuo hichi unafanya kwa usimamizi wenu moja kwa moja. Msimamie vizuri, mfanye uangalizi na usimamizi mzuri wa kazi. Kazi za ujenzi zinataka kuwa site almost muda wote, hususan kwenye sehemu ya quality control, kusimamia ubora wa ujenzi. Ubora wa ujenzi au usimamia wakati jengo linaanza kuonekana linasimama, unaanza kwenye kupatikana kwa material bora za ujenzi zilizopimwa na zikathibitika, kwa vifaa vya ndani, nondo, simenti na kadhalika, lazima mjiridhishe navyo na ubora wake, lakini pia kuzingatia bills of quantities, BOQ inasemaje na specifications za ujenzi, Nadhani yakifanyika hayo kwa weledi, ndio ubora ule wa kazi utapatikana, na kupatikana ubora wa kazi, bila shaka thamani ya fedha inayoingia kwenye mradi huu itaonekana. Bilioni 2.8, mtu akiona majengo haya aseme kweli hizi ni bilioni 2.8. Tunaelewana vizuri? Kwa tuwaombe sana management hii la kwanza mliangalie vizuri. Sisi wengine ukiniambia mchoro ulioletwa kwenye design unaonekana mkubwa kwenye ramani, lakini kwenye operations mtakuja mtuambie sasa, kutokana na kupungua kwa size baada ya hayo marekebisho, tafsiri ya traffic survey ambayo mhandisi amesema ilikuwa imefanyika. Kwa kweli ujenzi wa majengo hususan ya ghorofa katika eneo ambalo ni tuko kwenye bonde la Ufa, matetemeko mara zingine pia yanafisha na vipimo mbalimbali vinavyotakiwa vifanyike katika majenzi, ujenzi wa barabara, wa ujenzi wa miradi ya maji, ujenzi wa majengo kama hivi, kama kuna test za kufanyika za material, za udongo, za nini, kama zilivyoelekezwa katika bills of quantities na kutimu tarajaji, si ndio? Ambayo ni nia future tutaka kutufundishia vijana wetu. Tusingependa itokee dhahama ya jengo kuanguka kwa sababu ya mapungufu ya usimamizi wa BOQ, particularly katika eneo la vipimo vya material ya ujenzi. Kwa hiyo nimefurahi kuona kwamba mmesisitiza malipo kwangu ni kwa asili ya wazalendo, kwangu ni kwa asili ya weledi wa kazi, na mimi nyinyi mtakuwa wageni, nyinyi ni wahandisi na ni kampuni ambayo inaonyesha katika kipindi kifupi. Kwa hiyo msipokwenda na ufahamu wa hali ya hewa ya wilaya, mnaweza mkaanza ujenzi kwa kasi ya kusuasua, alafu ikaja mvua kubwa zikawosha wewe kazi ambayo mmeifanya. 5 Novemba, 5 Novemba maana kama mradi wa miezi 12 mwaka mmoja, ina maana yake mradi huu utaspill over kutoka mwaka wa fedha 19/20 mpaka 20/21. You see? Kwa hiyo unless muwe na umakini fulani hivi, kama mwezi wa 5 wa 6, kuhakikisha material yote ya ujenzi, everything, na fedha zikawa committed kwenye kazi, ili kuepuka kuvuka mwaka na fedha alafu mwanza kusumbuka na mwezi mmoja miezi miwili ya kuomba vifungu, sio fedha ipitishwe, mradi utachelewa, utakamilika Desemba au mwaka 2022. Sasa sisi tunataka mradi huu ukamilike mwakani as planned, yaani kusiwe na excuse yoyote ya kuchelewa nini. Kwa hiyo kama ina maana ya